Na karibu sana mtazamaji wa Swahili Times kwenye The Document. Jina langu ni Doreen na leo nazungumza na wale watu ambao wanapata shida wakiwa wamelala, yaani huwa wanazungumza usingizini. Kuzungumza wakati wa kulala ni kitendo cha kuongea ukiwa usingizini. Ni aina ya parasomnia, tabia isiyo ya kawaida ambayo hufanyika wakati umelala na halihusiani kabisa na shida ya kiafya. Mzungumzaji wa usingizi hajui kwamba anazungumza na hata kumbuka siku inayofuata. Wazungumzaji wakiwa usingizini kwa kawaida huonekana kuwa wanazungumza wenyewe, lakini wakati mwingine wanaonekana kuendeleza mazungumzo wao wenyewe, na wengine wanaweza kunong'ona au wanaweza kupiga kelele, kuzungumza kwa sentensi kamili, kuzungumza kwa fujo au kuzungumza kwa lugha isiyoeleweka. Ikiwa unashiriki chumba cha kulala na mtu ambaye anazungumza usingizini, huenda usipate usingizi wa kutosha. Watu wengi huzungumza usingizini. Nusu ya watoto wote wenye umri wa kati ya miaka 3 na 10 hufanya mazungumzo wakiwa wamelala, na idadi ndogo ya watu wazima, karibu asilimia 5, hupiga soga baada ya kulala. Mazungumzo yanaweza kutokea mara kwa mara au kila usiku, lakini inaelezwa kwamba mazungumzo usingizini inaweza isiwe na uhusiano wowote na maisha ya mtu au mazungumzo ya hapo awali. Kuzungumza usingizini kunafafanuliwa na hatua hizi hapa: hatua ya kwanza na ya pili, ya tatu na ya nne. Hatua ya kwanza na ya pili. Katika hatua hizi mzungumzaji anakuwa hana usingizi mzito kama hatua ya tatu na ya nne, na usemi wao ni rahisi kueleweka. Mzungumzaji wa usingizi katika hatua ya kwanza na ya pili anaweza kuwa na mazungumzo yote yenye maana. Katika hatua ya tatu na ya nne, mzungumzaji yuko katika usingizi mzito sana na usemi wao huwa mgumu zaidi kueleweka, huenda ikasikika kama kilio tu. Pia ukali wa kuzungumza ukiwa usingizini huamuliwa na jinsi inavyotokea mara kwa mara. Wale wa awali, mazungumzo usingizini hutokea mara moja kwa mwezi. Wale wa wastani, mazungumzo usingizini hutokea mara moja kwa wiki, lakini si kila siku. Kuzungumza kwao hakuwezi kuamsha watu wengine kabisa. Lakini wale ambao huwa ni kali zaidi, kuzungumza usingizini hutokea kila siku na unaweza kuwaamsha watu wengine katika chumba. Dalili za kupata hali hii inaweza kuwa kunung'unika ukiwa usingizini, kuongea neno moja, maneno machache yasiyoeleweka. Hizi zote ni dalili. Na nani yuko katika hatari kubwa ya kupata hali hii? Kuzungumza usingizini kunaweza kutokea kwa mtu yoyote wakati wowote, lakini inaonekana kuwa ya kawaida sana kwa watoto na wanaume. Uchunguzi unasema kwamba ikiwa una wazazi au washiriki wengine wa familia ambao walizungumza sana usingizini, unaweza kuwa hatarini pia. Vivyo hivyo, ikiwa unazungumza usingizini na una watoto pia, unaweza kugundua kwamba watoto wako wanazungumza usingizini pia. Kuongea usingizini kunaweza kuongezeka zaidi katika nyakati fulani katika maisha yako, na yanaweza kusababishwa na ugonjwa, homa, kunywa pombe, mawazo, hali ya afya ya akili na kukosa usingizi. Watu wenye matatizo mengine ya usingizi pia wako kwenye hatari kubwa ya kuzungumza usingizini, ikiwa ni pamoja na watu wenye historia ya kulala wakitembea ama wenye hofu ya usiku au jinamizi. Kuzungumza usingizini kwa kawaida siyo tatizo la kiutabibu, lakini kuna nyakati ambapo inaweza kuwa sahihi kwako kumwona daktari. Ikiwa mazungumzo yako ya usingizini ni ya kupita kiasi, zungumza na daktari wako. Katika hali nadra, mazungumzo ya kulala yanaweza kuwa chanzo kinachoaminika na matatizo makubwa zaidi kama vile ugonjwa wa akili au kifafa cha usiku. Mabadiliko ya mtindo wa maisha yanaweza pia kusaidia kudhibiti mazungumzo yako ya kulala, kama vile kuepuka kunywa pombe, kuepuka milo mikubwa unapokaribia kulala na kuweka ratiba ya kawaida ya usiku ili kuushawishi ubongo wako kupumzika. Mpaka hapo sina la ziada, mtazamaji wa Swahili Times. Usisahau kusubscribe, kulike na comment, pia kutufollow kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa Swahili Times. Kwa heri.